Maafisa wa upelelezi eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, wanamchunguza ofisa wa magereza aliyenaswa akiwa na kadi 10,000 za simu anazodaiwa kutumia kuwanyanyasa raia. Kwa hiyo na nyingine unafuata mseto wa matukio ya kaunti.
Afisa mmoja wa polisi wa magereza kutoka kaunti ya Nairobi amenaswa na zaidi ya kadi 10,000 za simu katika mtaa wa Sinapanga, eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Siaya, Francis Kooli, afisa huyo kwa jina Charles Opolo Ndanga alinaswa na kadi hizo akiwa na washukiwa wengine wawili katika mtaa huo. Kooli amedokeza kuwa kadi hizo zilikuwa zimesajiliwa kwa majina tofauti, huku kadi zingine mbili za aina ya Equitel, tarakilishi, simu kadhaa, kitabu cha usajili na vitambulisho vikipatikana kwenye nyumba waliomokuwa washukiwa. Kadi hizi zinadaiwa kutumika kuendeleza uhalifu wa kuchukua mikopo na kuwahadaa wananchi. Mekanika kadhaa wa eneo la Third Avenue mtaani Eastleigh karibu na sekondari ya Maina Wanjigi wanalalamikia kile wanadai ni mpango wa kuwafurusha kutoka kwenye karakana yao. Walikabiliana na polisi kabla ya maafisa wa ofisi ya mbunge wa eneo hilo kuingilia kati kuzuia vurugu zaidi. Walimlaumu diwani wa eneo hilo kwa madai kwamba anapanga njama na watu wengine kuwafurusha kutoka ardhi hiyo ya umma wanayokalia kwa miaka 10 sasa.
Hawa mechanics wengi wao wamekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 8. Sasa kwa hivyo hatujui huyo mwenye ana claim ownership ya hii land.
Hii group yote vijana wakiwachiliwa watakuwa wakora.
Mwanamume mmoja katika eneo la Masaba, eneo bunge la Kiminini, analilia haki baada ya kupoteza kazi alipopata jeraha kwenye mguu wake, hali iliyomlazimu kusalia nyumbani kwa muda mrefu ili kupata matibabu na kupona. David Manono alipata jeraha akiwa kazini mwaka 2018. Anasema hadi wakati wa jeraha hilo alikuwa mfanyikazi wa kuchimba maji katika kaunti ya Kisumu. Mwanaume huyo sasa anadai kaunti ya Kisumu mshahara na marupurupu ya miaka miwili unusu. Na wakazi wa Rukubi, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wanakadiria hasara baada ya visa kadhaa vya kondoo wao kuvamiwa na kuuawa na wanyamapori. Katika kisa cha hivi punde, kondoo watano waliuawa na mnyama huyo usiku wa kuamkia leo. Wanadai wanyama hao wanatokea msitu unaozingira kijiji chao. Sasa wanaomba shirika la KWS kuingilia kati na kuwasaidia, kwani wanahofia kwamba mnyama huyo atashambulia binadamu.